Hili jambo la Zari kufunga ndoa limepita kama upepo wa baharini, na watu wengi wanasema kweli sasa hivi Zari amechuja. Ni tofauti kabisa na Zari wa miaka ya nyuma, kwa sababu Zari wa miaka ya nyuma angefunga ndoa basi Instagram ingechafuka, mitandao mbalimbali kiukweli kabisa ingechafuka, magazeti na vitu kama hivyo. Lakini ndoa ya Zari imefanyika jana. Kuna baadhi ya watu pengine hawajui hadi sasa hivi kwamba jana Zari amefunga ndoa, au jana Zari kuna picha pamoja na video mbalimbali ambazo zimemuonesha akiwa katika shela zuri kabisa. Kiukweli alipendeza, na kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona Zari akiwa amevalia shela lake zuri kabisa, na pembeni pale tunamuona Nillan na vitu kama hivyo. Lakini licha ya Zari kutumia jitihada zote hizo, lakini bado Zari hajasikika kabisa, na watu wengi wanasema kweli sasa hivi Zari ameishiwa kiki. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zari anafanya hivi ili kutafuta kiki na vitu kama hivyo, lakini moja kwa moja kuna kitu ambacho kimeonekana na kimegundulika sasa moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wanasema hili jambo limekaaje. Unajua familia ya Diamond Platnumz jana kulikuwa kuna matukio mengi sana. Tumemwona Tanasha Donna na Diamond Platnumz, tumemwona mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Sasa hivi ndivyo ambavyo vitu vilishika attention kubwa sana kwa siku ya jana, na vitu hivi vimepelekea ishu nzima ya Zari kutoongelewa kabisa, na hapa ndipo ambapo tatizo lilipoanzia. Na Zari pengine hata hajisikia vizuri kuona kwamba familia ya Diamond Platnumz imeingilia mipango yake ya harusi. Pengine Zari alikuwa na mpango kwa harusi yake iweze kusikika vizuri kabisa na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana harusi ya Zari imepita faster bila hata kuongelewa na watu wengi. Sasa moja kwa moja watu wengi hapa sasa wameanza kuilalamikia familia ya Diamond Platnumz kwamba familia ya Diamond Platnumz imetafuta njia yoyote ili kuweza kuzima kiki ya Zari the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa mpaka sasa hivi kupitia Instagram, lakini pia moja kwa moja watu wanasema kwamba sasa hivi Zari analazimisha sana mambo ili aweze tu kuongelewa, lakini moja kwa moja ndio hivyo, hiko ndicho kitu ambacho kimemtokea siku ya jana, na pengine sasa hivi Zari ana raha kabisa kwa kile kitu ambacho kimetokea. Moja kwa moja hapo chini utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Zari na kutoongelewa vile kama vile ambavyo Zari alikuwa anatarajia ataongelewa na atashika vizuri kabisa Instagram na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya haijawa hivyo kwa sababu ya Tanasha Donna kuwepo Tanzania na kushika headline zote, Tanasha pamoja na mtoto wake. Hapo chini utaniandikia komenti yako, na hizi kweli Zari alikuwa ana mpango wa kufanya harusi yake iwe kubwa au alikuwa anafunga harusi ili mradi tu iweze ikajulikana kama amefunga harusi na mambo yaishie hapo, yani hakutaka mambo yawe makubwa. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana.